Mwanamichezo, mambo vipi? Ebana, sote tunafahamu ya kuwa kesho tarehe 12 ya mwezi huu wa 8 2026 kutakuwa kuna mchezo mkali dhidi ya watoto wa Jangwani na watoto wa Msimbazi. Hao watachuana pale uwanja wa New Amani Complex Zanzibar, na sote tutashuhudia mchezo huo. Kabla ya hilo, nikukumbushe kuwa tarehe 8 ya mwezi huu kulikuwa kuna Simba Day na tulishuhudia maandalizi mazima ya tamasha hilo kuanzia sajili mpya zilizofanyika mwaka huu au msimu huu mpya wa 2026 2027 wa timu hiyo, na tulishuhudia vile vile performance za wasanii mbalimbali na mchezo uliowakutanisha Simba pamoja na Polisi ya pale Kenya, na mchezo huo ukawapa Polisi bao 1-0 dhidi ya wanasimba. Achilia mbali hilo, tarehe 9 vile vile tulishuhudia Yanga Day na tuliona maandalizi mazima, lakini vile vile performance ya mchezo uliochezwa pale, na mchezo huo ukaondoka Yanga kupata bao 1 na Aigles du Congo ya Congo kuondoka na bao 2-1 dhidi ya Yanga. Licha ya kufanya sajili nzuri, licha ya wanamichezo kujitahidi, licha ya walimu kufanya kazi yao ya ufundishaji bora, lakini mchezo ndivyo ulivyokuwa na wote mpaka hivi sasa tunafahamu hilo. Sasa hilo halijatushtua sana, lakini sajili mpya iliyofanywa na wanajangwani, hiyo ndio habari ya mjini kwa sasa. Sajili ya Suleiman Mwalimu maarufu Gomez. Hiyo ndio sajili ambayo mpaka hivi sasa inaleta utata, inaleta sintofahamu kwa mashabiki mbalimbali kulingana na kusajiliwa kwa mchezaji huyo kutoka Simba kuhamia Yanga. Suleimani ni mchezaji mzuri sana katika kikosi cha Simba kilichopita, lakini vile vile sasa hivi amesajiliwa Yanga, pengine tunaweza tukaona ubora wake ukiongezeka zaidi ama vinginevyo tukaona tofauti ya hivyo. Hayo yote tunamwachia mwenyewe mchezaji, ataonyesha ubora wake au atashuka kwenye ubora aliokuwa nao. Sasa kusajiliwa kwake kumezua utata, lakini si kivile. Kilichoshangaza zaidi ni namna mchezaji huyo alivyosajiliwa. Taarifa ambazo tunazo mpaka kufikia jana, tunajua sote kwamba Suleiman alikuwapo Zanzibar ndani ya kikosi cha wanamsimbazi akiendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sasa je, swali la kujiuliza ni kwamba mchezaji huyo baada ya kutambulishwa na kusajiliwa na wanajangwani atakuwepo kesho kwenye kikosi cha wanayanga katika mchezo utakaochezwa pale New Amani Complex? Tutumie maoni yako kupitia comment section. Mimi naitwa Dorcas Dan, lakini vile vile nikukumbushe kuwa taarifa hizi zaidi utazipata leo ifikapo saa 12 kamili jioni kwenye kipindi cha Sauti Kuu Sports, na kama sivyo basi saa 2 kamili asubuhi utatupata kesho kwenye kipindi cha Sauti Kuu Sports kuelekea mchezo wa dabi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo.